Mradi wa bwawa la kufua umeme wa maji la Julius Nyerere ni mradi mkubwa wa kuzalisha umeme katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Mradi huu utakapokamilika unategemewa kuzalisha megawati 2115. Uzalishaji wa nishati ya mradi huu unatokana na maji yanayotiririka kutoka bonde la mto Rufiji, ambapo umeme wake utakuwa uhakika, unaotabirika na wenye gharama nafuu.
Nimeamua kutembelea mradi huu kufuatana na timu nzima kwa sababu mahususi. Sababu ya muhimu sana ni kwamba tunataka kila mtu ausimamie mradi huu kwa kila nafasi yake. Sisi kwa viongozi kuanzia kwangu, naibu waziri, katibu mkuu, mwenyekiti wa bodi na watendaji wote. Ndio lengo langu, ndio maana nimewabeba wote kuwaleta kwenye mradi huu muhimu. Na unyeti wa muhimu sana kwenye mradi wetu kutekeleza kwa haraka kwa ajili ya manufaa mapana ya kujenga uchumi wa kati kwa kutumia nishati ya umeme. Na nishati ya umeme ndio injini katika uchumi wetu. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwa kuzingatia umuhimu wa mradi huu. Mradi huu wa Julius Nyerere ndio kwa kweli uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yetu, na ndio kiini na ndio mshipa wa damu kama ingekuwa ni kwenye maumbile ya binadamu kwa ajili ya uhai wake. Kwa hiyo nataka kusema ni mradi muhimu sana, ndio maana mtu anaweza akauliza kwa nini tumekuja wote. Nimeamua kufanya hivyo kwa sababu ya umuhimu wake. Lakini la pili, Watanzania wategemea makubwa sana kwenye mradi huu. Mradi huu ndio utakaotekeleza shughuli zote za kiuchumi. Mradi utapeleka umeme kwenye gridi ya taifa baada ya kuzalishwa megawati 2115. Na tuna matarajio makubwa kwamba utakamilika ndani ya muda ifikapo tarehe 14 Juni mwaka 2022. Kwa hiyo ni mradi muhimu sana. Lakini la pili, mradi utapeleka umeme kwenye miundombinu yenye mahitaji ya umeme kwa nchi nzima utakapokamilika, na ikibidi kwa gharama nafuu, kwa sababu unazalishwa kwa gharama nafuu kwa shilingi 36 tu kwa unit, ukilinganisha na viwango vingine zaidi ya shilingi 114 kwa kila unit. Haya ni maelezo muhimu sana kwa Watanzania kuyaelewa. Lakini jambo la tatu ni kwamba mradi huu ukikamilika, tuna matarajio baada ya mwaka 2022, mwaka 2023 mahitaji yetu ya umeme kinchi tafikia megawati 2770 kwa siku. Na leo tunatumia megawati 1100 maximum kwa siku. Na utakuwa na jumla ya megawati 3977 wakati huo 2023 na kuendelea. Kwa tunahitaji kuwa na umeme wa kutosha kwenye mahitaji yetu, lakini vile vile utakaobaki takriban megawati 1772 tunaweza tukawauzia majirani zetu kama Msumbiji, Zambia, Rwanda, Burundi, Kenya ambao wana mahitaji pia makubwa ya umeme. Tunapoongea hapa wenzetu pia Msumbiji wanahitaji umeme. Rwanda wenyewe wana megawati 86, kwa hiyo wanahitaji umeme pengine kutoka kwetu. Burundi wana megawati 211, wanahitaji umeme kutoka kwetu. Uganda wa megawati 906 wanahitaji umeme kutoka kwetu na wengine. Kwa hiyo tunataka kupata umeme wa kutosha ndani ya nchi yetu na kuwauzia majirani zetu kwa sababu ya mahusiano pia mazuri tulio nayo. Hilo nalo ni jambo la msingi, lakini umeme huu utakwenda kwenye vijiji vyote 12,268 kwa nchi nzima na vitongoji vyote ambavyo tunatarajia sasa tukishamaliza kupeleka umeme kwenye vitongoji vya nchi nzima ambavyo ni 64,839 vitongoji hivyo navyo. Sasa huu ni mradi muhimu sana, lakini utakwenda kujenga viwanda na kadhalika. Nilitaka tu kurudia kwa maana ya umuhimu wa mradi huu pamoja na matumizi mengine ya kitalii, kuendesha shughuli za kiuvuvi, kilimo na kadhalika, lakini na utoaji wa ajira kama mnavyojua zaidi ya Watanzania 6,000 wataajiriwa hapa. Sasa hayo ni mahitaji na umuhimu wa mradi huu.
Inatarajiwa kuwa ifikapo mwaka 2023 mahitaji ya umeme hapa nchini yataongezeka mara mbili zaidi hadi kufikia megawati 2770 kwa siku, ambapo hivi sasa mahitaji ya umeme kwa siku ni megawati 1777. Kukamilika kwa mradi wa Julius Nyerere kutaongeza megawati zaidi ya 3900. Ongezeko hilo la umeme litakuwa kichocheo cha shughuli mbalimbali za maendeleo ikiwemo za kiuchumi na kijamii. Umeme utakaozalishwa katika mradi huu utaunganishwa kwenye gridi ya taifa pamoja na maeneo yenye uhitaji wa umeme, ambapo vijiji zaidi ya 12,000 na vitongoji vyake zaidi ya 64,000 vitafaidika na nishati hiyo. Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani akiwa kwenye ziara ya kwanza baada ya kutangazwa kwa baraza la mawaziri Kipindi cha awamu ya pili cha serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Kalemani aliongozana na naibu waziri wa nishati, viongozi mbalimbali, mwenyekiti wa bodi ya shirika la umeme nchini TANESCO na mkurugenzi mtendaji wa shirika Dr. Tito Mwinuka kukagua hatua za utekelezaji mradi huu pamoja na vijiji 16 vilivyopitiwa na njia ya umeme unaokwenda kwenye mradi wakati wa maandalizi ya miezi 6 ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huu.
Na hadi sasa takriban vijiji 16 vimeshapewa umeme kutokana na mradi huu, kutoka Dakawa, kutoka Msamvu mpaka hapa. Na utaendelea kupeleka umeme maeneo ya Rufiji mpaka kule Ngarambe kule Ujiji. Kwa hiyo haya ni mahitaji na umuhimu wa mradi ambao umeshaanza kupatikana. Nimetembelea maeneo makubwa manne ya msingi. Eneo la kwanza ni ule ujenzi wa mchepusho wa maji, diverging tunnel, ambalo napenda kwa kweli kushukuru serikali pamoja na wadau wengine. Ule mradi ile sehemu imekamilika kwa 100%. Hilo ni jambo la kupongeza wataalamu wetu. Kwa hiyo kwa eneo hilo mradi umeenda vizuri na hadi sasa diverging tunnel imekamilika kwa asilimia toka mwezi uliopita. Lakini yako maeneo ya ujenzi wa maeneo ambapo bwawa litajengwa, ambapo litahitaji kujengwa umbali wa mita 1045 pamoja na kimo cha mita 131. Tayari limeshajengwa, limeshafikia zaidi ya asilimia nusu ilivyotakiwa kufikia leo. Kwa unapo mradi unaenda vizuri, ni matarajio yetu utakamilika kwa wakati eneo hilo. Lakini nimeona pia eneo la majengo ya power house patakapofungwa zile mashine 9, ambapo itafungwa kila mashine itazalisha megawatt zaidi ya 235 ili tufikie megawatt 2115. Bahati nzuri sana ground ameshamaliza na kwenye hatua nzuri na mitambo imeshaagizwa. Msisitizo wangu katika hili, nimemwelekeza mkandarasi na hapa narudia, ile mitambo inayotengenezwa pamoja na msimamizi waifuatilie huko huko inakotengenezwa ili kujiridhisha kweli mitambo inatengenezwa, ili tusifike mwisho wa ujenzi tunaitaka mitambo alafu kukuta mitambo ipo ama imechelewa kufika. Kwa nimetoa maelekezo kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa TANESCO na katibu mkuu pamoja na wasimamizi, kuanzia wiki ijayo waunde timu iende ikaangalie hizo mashine, hizo turbines zinazotengenezwa huko, na waniletee taarifa nikiziona kweli zinatengenezwa. Sije ikawa kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Tunataka mradi unakamilika na mashine zipo na zinafungwa kwa wakati. Kwa hilo nadhani hilo na naamini watalisimamia. Kwa hiyo nako maeneo yanakwenda vizuri. Lakini nimetembelea pia eneo la kingo zile 4. Katika eneo hilo kuna dosari ndogo ambayo ningependa mkandarasi na mnashatoa maagizo kwamba wataalamu wale 23 waliotakiwa kuwepo, ambapo leo nimetembelea sijawakuta. Nimetoa maelekezo na hapa narudia, wawepo site ifikapo tarehe 31 mwezi huu. Kwa hiyo injinia wasimamie wale wataalamu mahususi wa kujenga zile kingo 4, wako 4 hawatoshi, na kwenye mkataba tulitaka wawe 27. Kwa hiyo wote wawe site tarehe 31 mwezi huu, tena wakifika mapema vizuri. Na ndio maana nimetoa maelekezo kwa wakandarasi, kwa wataalamu na washauri wote. Mwaka huu kwenye mradi huu hakuna Krismasi, hakuna mwaka mpya, hakuna Jumamosi, Jumapili, hakuna mvua na jua kwenye mradi huu. Wataalamu wote wawepo masaa 24. Kwa hiyo hakuna Krismasi. Na nimetoa maelekezo mazuri membamba kwamba kwa wenzetu wanaotoka nje ya nchi wangependa sana kwenda kula Krismasi na familia zao. Umuhimu hapa sio kusafiri, umuhimu ni kula Krismasi na familia zenu. Waelekezeni waje huku, wawakute site, mlie Krismasi site. Hayo ndio maelekezo sanifu na hayawezi kujadilika, iwe kwa Kiingereza ama Kiswahili, hayajadiliki. Kwa hiyo wataalamu jipangeni, wenzangu wa kutoka Egypt, leteni familia zenu nao waonje hapa. Ndio maana yake. Kwa hiyo mwaka huu hakuna Krismasi wala mwaka mpya kwenye mradi huu. Tunataka ukamilike kwa wakati.
Ni dhahiri kuwa ujenzi wa mradi mkubwa kama huu unahitaji weledi, ubunifu, kasi pamoja na umahiri wa hali ya juu.
Kama Mheshimiwa Waziri alivyoelekeza, tumetembelea mradi, tumefarijika pale ambapo taratibu zimefanyika vizuri, lakini Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo ya msingi kabisa kwenye maeneo ya kurekebisha, na sisi kama wasaidizi wake, mimi nikiwa msaidizi wake mkuu, tumeyapokea maelekezo hayo na kwa niaba ya wenzangu tutayatekeleza, na kama tulivyosema ni kwa kasi, kwa ubunifu na kwa usahihi. Kasi, ubunifu na usahihi. Maelekezo hayo hayajadiliwi, hayana mjadala, ni utekelezaji. Na mimi nikiwa msaidizi wake mkubwa nitahakikisha kwamba utekelezaji basi unaanza mara moja kama alivyoelekeza, na tutahakikisha tuna miti zile deadline zilizowekwa kwa ajili ya utekelezaji huu.
Tumeona kazi kubwa inayofanyika. Waingereza huwa wanasema seeing is believing. Ninayo imani ya kwamba wote kwa ujumla wenu mme appreciate kazi kubwa inayofanywa na serikali na mtatoa taarifa sahihi kwa wananchi kwamba kodi za wananchi zinatumika ipasavyo. Kama mnavyofahamu, katika kila kazi makosa madogo madogo lazima yawepo. Kama alivyoelekeza Mheshimiwa Waziri, ameelekeza makosa hayo madogo madogo ambayo yamejitokeza na kuonekana kwenye mradi yatatuliwe kwa haraka. Aidha, ameelekeza kwamba kauli mbiu ya sasa hivi ni kasi, ubunifu na usahihi. Kwa maana hiyo, kila mmoja wetu katika taasisi zote zilizoko chini ya serikali ambaye kwa njia moja au nyingine anahusika katika utekelezaji wa mradi huu analo jukumu la kutekeleza wajibu wake ili huu mradi uenende kwa kasi inayotakiwa na uweze kukamilika kwa wakati kama ilivyo kwa mujibu wa mkataba kwamba ifikapo tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2022 tuone megawati ya kwanza inatoka hapa.
Mradi huu unatekelezwa na makampuni ya Arab Contractor na El Swed Electric kutoka Misri kwa kushirikiana na wataalam wa hapa nchini. Kama ilivyo kauli mbiu ya serikali, hapa kazi tu, inaakisiwa vyema katika utekelezaji wa mradi huu ambapo ujenzi unafanyika kwa saa 24 siku 7 za wiki. Hakuna sikukuu wala mapumziko mwisho wa juma.
Mheshimiwa Waziri wa Nishati ametutembelea na tunashukuru kwamba mradi unakwenda vizuri, na ndio maana tunafanya kazi usiku na mchana katika viwango vinavyotakiwa na mkataba ili kuhakikisha kwamba mkataba huu unatekelezwa kwa viwango. Kwa hiyo kazi zote zitaendelea kufanyika kwa usimamizi, na kama mlivyosikia, sisi hatuna Jumapili wala hatuna Jumamosi na hatuna Krismasi wala hatuna mwaka mpya. Kwa hiyo kazi ni mwendelezo usiku na mchana, lakini tunajitahidi iende kwa kasi na viwango kwa usahihi unaotakiwa. Tumepokea maelekezo na ni wajibu wetu kutekeleza kulingana na mkataba uliopo. Wale wahandisi wote mahususi ambao inabidi wawe hapa, sisi kutumia nyenzo ya mkataba tulionayo, tutahakikisha mkandarasi ana wale wale waliobaki, anahakikisha anawaleta na kuwa mobilize kuja site.
Bodi na management ya TANESCO mara kwa mara inafuatilia kila hatua katika kuhakikisha usimamizi wa karibu hadi mradi utakapokamilika.
Na sisi kama bodi tutayatekeleza maelekezo. Ukishapewa na serikali, kazi yako ni kutekeleza, na sisi namhakikishia na kuhakikishia Watanzania kwa ujumla wake kwamba tutamsimamia. Sasa sisi tunamsimamia mhandisi mkazi wa hapa ili aweze kumsimamia vizuri mkandarasi aweze kutekeleza mradi wetu ukamilike kwa wakati ili Watanzania wapate faida ya hela yao ambayo inatumika kujenga mradi huu.
Uhifadhi wa mazingira katika eneo la mradi umekuwa umuhimu mkubwa katika kuhifadhi vyanzo vya maji yanayotiririka kuelekea kwenye ujenzi wa bwawa la Julius Nyerere. Vyanzo hivyo vya maji vinatoka katika mikoa ya Njombe, Mbeya pamoja na Iringa.
Kusema kweli, mimi ni mara yangu ya kwanza kufika hapa na kuona maajabu haya ambayo sikuyatarajia. Ni kusema kweli ni kazi kubwa sana. Nilikuwa najiuliza hii ni Tanzania au ni kitu kingine. Nilikuwa naiona kwenye picha, lakini kusema kweli mradi unavutia. Naipongeza serikali, nampongeza Mheshimiwa Rais, nampongeza pia Mheshimiwa Waziri kwa usimamizi thabiti, namna ambavyo mradi huu unakuja kutatua tatizo la umeme. Sisi tuko kwenye mikoa ambayo ndio chanzo cha mito mingi inayoleta maji huku. Na suala la ujazo wa mabwawa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo mimi natokea mkoa wa Njombe, lakini mkoa mwingine Iringa pamoja na Mbeya. Hii mikoa mitatu hii ina vyanzo vingi ambavyo ndio vinavyosababisha kuja kujaza maji huku. Sisi kwa upande wa kwetu tulishaanza kufanyia kazi jambo hili, tulisimamia maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Aliyotoa kwamba tuanze utaratibu wa kuangalia namna ya kuhifadhi vyanzo vya maji na kuhakikisha kwamba haviharibiwi na maji hayapungui hata kidogo. Kwa hiyo tushaanza kuunda timu, kuna timu maalum ambayo imekuwa ikifanyia kazi jambo hilo na kuna mapendekezo tayari ambayo yapo, lakini pia Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Nishati na yeye pia ana timu ambayo imefanyia kazi jambo hili. Kwa hiyo kazi iliyobaki ni kuweka pamoja yale mapendekezo pamoja kazi iliyofanywa na Katibu Mkuu na kazi ambayo sisi tumefanya katika ile mikoa mitatu Njombe, Mbeya na Iringa, ili tuone namna gani sasa tunaanza kuhakikisha maji yanaweza yakaja kwa wingi kuingia kwenye chanzo kupitia mito ambayo inatokea kule ikiwepo mto Ruaha, lakini pia kuhakikisha matumizi ya maji. Kusema tunajua kwamba wananchi nao wanatakiwa wayatumie kwenye umwagiliaji pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo jambo la msingi la kufanya ni kuhakikisha tu kwamba wananchi wanayatumia yale maji kwa shughuli za uzalishaji na uchumi, lakini pia yasipungue, wasiathiri ujazo wake, wala yani lazima kuwe na mbinu zingine za kuyafanya yaongezeke kwa ajili ya kuja kujaza chanzo hiki ambacho Mheshimiwa Waziri ameshasema. Hii umeme huu utakuwa kama moyo kwa maendeleo na uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunaweka hiyo commitment, tunaungana na Mheshimiwa Waziri, tunajicommit, naongea kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Njombe pamoja na wakuu wa mikoa wengine kwamba tuna commitment ya dhati ya kuhakikisha kwamba tunaenda kufanyia hili jambo, tunalifanyia kazi kwa dhamira ya dhati.
Mheshimiwa Waziri wa Nishati amewataka wataalam kufanya kazi kwa bidii na kumtaka mkandarasi kuhakikisha anatekeleza miradi ya kijamii kama ilivyoelekezwa kwenye mkataba.
Nataka wataalamu wetu waache kufanya kazi kwa mazoea. Nimetoa kanuni tatu na nimeanza kuzitoa tangu nimeanza wizara hii kwa awamu ya pili. Kufanya kazi kwa kasi, kufanya kazi kwa ubunifu na kufanya kazi kwa usahihi. Ni lazima kila mtaalamu katika eneo lake azingatie hayo, awe mfagizi, awe mkandarasi, awe mtu yeyote anayemsimamia mkandarasi. Na namtaka msimamizi wa mradi kuchukua hatua kwa mkandarasi kwa dosari zilizojitokeza. Nataka kuona mkandarasi anaandikiwa barua, asipoleta wale wafanyakazi ifikapo mwisho wa mwezi huu akatwe mshahara wake. Supervising engineer, unanisikia hapo ulipo? Nimekuelekeza hivyo. Nataka kuona barua ya kumkata mshahara wake na tuelekeze mshahara tunautumia wapi kwa manufaa ya wengine asipofanya hivyo. Na iwe fundisho, mwe mnachukua hatua, na iwe fundisho kwa mkandarasi kutolala na kufanya kazi kwa mazoea. Kwa ujumla mradi unakwenda vizuri. Lakini jambo lingine, nimekuja na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambazo karibu na mradi huu. Lengo kubwa ni kuhakikisha upatikanaji wa maji ya kutosha. Huu mradi unahitaji maji mengi. Bwawa letu lina kimo cha mita 131, lakini itakuwa na uwezo wa kubeba maji au kujaza maji mita za ujazo bilioni 32.5. Maji mengi sana yanahitajika. Kwa hiyo tumekutana na wakuu wa mikoa na wilaya na wakurugenzi leo asubuhi wa mikoa ya Njombe, Iringa, Mbeya, Morogoro na Pwani kwa lengo la kuhakikisha kwamba maji yanapatikana kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo niwaombe Watanzania na wengine wanaoishi maisha hayo na wanaotegemea shughuli za kilimo na ufugaji na shughuli zingine za kiuchumi ya maji kwenye vyanzo hivyo kuyatumia vizuri ili maji yaweze kuingia kwenye mradi wetu. Vinginevyo tutapata changamoto ya uwepo wa maji. Kwa hiyo nimemwelekeza Katibu Mkuu ndani ya mwezi huu kunipa taarifa ya mpango wanavyofanya kudhibiti upatikanaji wa maji ya kutosha kwenye mradi wetu. Ni matumaini nitapata taarifa hiyo ndani ya mwezi huu. Lakini nimetaka pia viongozi wenzangu wakutane mara kwa mara, walau quarterly, kila baada ya miezi mitatu, kutafakari namna na kuhakikisha kwamba maji yanapatikana kwenye mradi wetu. Hayo ndio mambo ambayo nimetoa maelekezo leo, lakini pia naomba niweke msisitizo kwa mkandarasi. Swala la CSR lisiwe na danadana. CSR tunataka mradi uwe na manufaa. CSR ianze kutolewa, miradi ianze kujengwa. Tumetoa maelekezo kufikia Ijumaa majadiliano yaishe na CSR ianze kufanya kazi. Nataka kuona ile kilomita 41 kutoka Fuga kuja hapa site inakamilika na inaanza kujengwa kuanzia mwezi ujao. Hayo ndio maelekezo ya jumla ambayo ningependa kuyatoa. Kwa hiyo ndugu zangu, mabibi na bwana na Watanzania mnaonisikiliza, kwanza naipongeza serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais na watumishi wengine ambao wanasimamia mradi huu, na hasa kupitia Wizara ya Fedha kwa kumlipa kwa wakati mkandarasi. Hadi sasa mkandarasi tumemlipa jumla ya shilingi trilioni 1.67 kati ya trilioni 6.55, sawa na asilimia 25.52 ya malipo yake na sawa na asilimia 100 Ya kiwango alichotakiwa kulipwa. Kwa sisi tumetimiza wajibu wetu. Kwa hiyo mkandarasi sharti na wewe utimize wajibu wako. Nashukuru kumuona mkandarasi aliyeko hapa ndiye mkurugenzi wa bodi ya Arab Contractor ambaye ndio mjenzi, wala sio mfundi tu, mkurugenzi mwenyewe wa bodi ya wakurugenzi. Na nimekuomba na wewe bodi ya wakurugenzi, mkurugenzi uendelee kubaki hapa, unafanya kazi za kikurugenzi mpaka hapo tutakapoona mambo yanakwenda vizuri. Na wewe Krismasi basi, mwaka mpya basi, familia yako ilete hapa. Ndugu zangu, sina maneno mengi ya kusema. Kikubwa, mradi utakamilika kwa wakati.